Jeshi la polisi mkoani Njombe linamtafuta askari PC ZAKAYO DOTO kwa kosa la kumuua kwa kumpiga risasi askari wa jeshi la wananchi JWT anayedaiwa kuwa ni mchumba wake kwa kile kinachodaiwa ni wivu wa mapenzi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa majirani wa mtaa wa Jeshini kata ya Makavani, wanasema marehemu Neema Masanja alikuwa askari wa jeshi la wananchi kikosi cha 514 KJ Makambako. Alipigwa risasi na askari PC ZAKAYO DOTO ambaye anadaiwa kuwa ni mchumba wa marehemu, huku sababu zikiwa bado hazijafahamika.
Mpaka ikaonekana yule binti sehemu hizi amenigwa sehemu za shingoni huko. Unaona? Sasa baada ya kumpiga zile, baada ya hapo ndio akaona sasa tumie nini? Silaha, kwa sababu silaha ilikuwa ndani ya begi. Ndio akampiga risasi.
Chanzo kabisa ambacho kinazungumziwa na watu wengi ambao walikuwa eneo lile ni kwamba kuhusiana na mapenzi, ila sidhani kama kuna mtu ambaye ana taarifa kamili juu ya hilo.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Makambako Daktari Kesha Ngunda anakiri kupokea mwili wa marehemu Afande Neema Masanja ambao umefikishwa hospitalini hapo kwa ajili ya uchunguzi.
Na uchunguzi tumeufanya na mwili tumewakabidhi ndugu wa marehemu kwa ajili ya kuweka mochwari hospitali ya Ilembula.
Naye mmiliki wa nyumba hiyo anaeleza jinsi tukio hilo lilivyokuwa.
Nilikuwa chumbani, nimesikia mlio wa bunduki. Imelia mara mbili. Mimi nikamwambia mke wangu, nikasema kwamba hili ni kama ni mlio wa bunduki. Akasema ni kweli. Baada ya dakika kama dakika moja hivi nikaona kuna mtu anapiga kelele analia. Hasa mke wangu akafungua pazia kuangalia, akaona kuna mtu anapita ambaye ni mdogo wake sasa na marehemu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Prudensia Potasi anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Chanzo cha mauaji hayo bado kujulikana kwa sababu marehemu ameshafariki na mshtakiwa ametoroka.
Endelea kupata taarifa mbalimbali pamoja na habari. Hii ni GSengo TV.